Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni station, kijiwe ambacho kimejaa watu wa soka, kijiwe ambacho kimebeba wale ambao wanalifahamu soka. Tupo hapa kuzungumza mengi kuhusu michezo asubuhi hii. Mimi ni Alfred Kavishe, niko na Samuel Sai. Na kwa kuanza tu tutaanza kuzungumza kuhusu tuzo za wachezaji bora, lakini pia makocha bora, goli bora, kila kitu tutazungumza hapa na kijiwe hichi cha station. Na nitaanza kuzungumza na wadau mbalimbali. Naanza na yule yule ambaye tunamkumbuka juzi alichokifanya. Nazungumzia Kisugu. Tunaanza naye atuambie yeye kwa upande wake anaona nani ambaye anafaa kuwa mchezaji bora ama MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu. Bana Kisugu, karibu.
Ukiangalia kwa takwimu kwenye namba za kwangu mimi, Saido Ntibazonkiza, kwa sababu ni mtu ambaye amehusika kwanza kucheza kwenye dakika nyingi. Ukiondoa dakika ambazo alizocheza Simba Sports, pia ukimwangalia alikotokea Geita Gold Mine amecheza dakika nyingi. Kwa hiyo ukienda kwenye dakika, Saido amecheza dakika nyingi kulikoni mchezaji mwingine.
Haya. Kisugu anasema Saido Ntibazonkiza ndiye ambaye anastahili kuwa MVP kwa upande wake. Amemaliza hivyo. Tuzungumze na shabiki mwingine hapa yeye niambie pia mtazamo wake ni upi kwenye hili swala la kumtafuta mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ambao umebakiza mechi mbili tu ufikie tamati. Bana Kisugu, hebu nipishe niongee na mkuu kidogo hapo. Naye pia atuambie kuhusiana na yeye anamuona nani ambaye anafaa kuwa mchezaji bora wa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Bana mkuu, mwenyekiti wa tawi hili la station, kwa kwanza kwa kujitambulisha, alafu niambie nani anastahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Mohamed Kabwea, ni mwenyekiti wa hapa station wa Mshikamano. Mimi naona kwa mchezaji bora wa mwaka huu anastahili Mayele.
Kwa nini Mayele?
Yeye kwa kusema kweli anajitahidi kwa kila hali. Umeona, ana magoli ya kutosha, anatoa assist, anakimbia mikimbio yake ya uwanjani, inaonekana ni mtu ambaye anaonekana anatafuta kitu bila kumuunya moyo. Mimi napenda sana Simba na Simba, lakini Mayele kusema kweli anaumiza kichwa, kwa kifupi tu. Anaumiza kichwa ile kijana.
Bana mwenyekiti anasema yeye MVP wake ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye paka hivi sasa ndiye kinara katika ufungaji wa magoli. Amempa nafasi ya kuwa mfungaji bora. Anasema kwamba kwa Tanzania hii kwa hivi sasa yeye ndiye ambaye ameshika chati katika wafungaji ambao wanafanya kazi yao. Nenda kuzungumza pia na shabiki mwingine ambaye yupo hapa na yeye niambie mtazamo wake ni upi katika hili la kumtafuta MVP wa msimu huu. Bwana mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana?
Mimi si jambo kabisa.
Habari za shughuli?
Salama kabisa. Niambie majina yako alafu utuambie nani ambaye unampa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi mbili zimesalia tu, lakini sasa tukamtangaza mchezaji bora sisi.
Mimi kwanza naitwa Mohamed bin Salum Chembela au mzee wa Yanga hapa station, au kinitaka tena kibuyu cha siri. Mimi nampa nafasi kubwa sana Mayele, sio Tanzania tu, hata katika Afrika mashindano ya shirikisho yeye ndo namba moja, hakuna mpinzani mwingine. Yule mwenzie ndo kishafeli wa Marumo, yeye anaendelea.
Mzee anasema Mayele hana mpinzani katika mbio za mchezaji bora. Yanga mwingine, sogea karibu basi tuzungumze. Tu balance huu mizani. Tu balance mizani. Sio kaseme kwamba wameonewa. Fresh.
Fresh, mambo vipi?
Bingwa nchi
Sio bingwa nje, sema bingwa wa Afrika, kombe la.
Afrika. Bado sasa sema bingwa Afrika.
Sio bado, kombe linakuja hapa. Shekhe, haya maneno yangu naomba urekodi. Kombe linakuja hapa bila shaka.
Tuambie nani MVP wako msimu huu? Nani anakwenda kuwa mchezaji bora kati ya wale watano ambao wako pale? Kuna Mzamiru Yasin, yuko Mayele, yuko Bruno, yuko Saido, lakini pia yupo Diarra. Nani anakwenda kuwa mchezaji bora msimu huu?
Mchezaji bora msimu huu bila kuficha, bila kupepesa macho, Fiston Kalala Mayele ndo mchezaji bora wangu mimi, ambaye kila kitu kafanya.
Sasa bana, amaliza jamaa anasema Mayele mchezaji bora kwa msimu huu. Bana, kwa kwanza kwa kujitambulisha afu tuambie nani MVP wa msimu huu kwa upande wako wewe?
Naitwa Rajab, babangu alikuwa anaitwa Nasoro, babu yangu Mtitu. Mi bwana Bruno pa.
Bruno eh? Umeamua kubalance.
Si mchezaji wangu bora sasa wewe sasa tazama.
Bruno ampata kura hapa kwenye kijiwe hiki. Tukamalize na ndugu yetu hapa Kisugu, naye atuambie kile ambacho anataka kuhitimisha nacho ni kipi. Ametuambia atakafunge kijiwe hiki, atuambie baada ya ambayo amezungumzwa yote haya, kura hizo ambazo amezisikia, nini ambacho anatuambia hapa bwana Kisugu. Karibu mzee wangu.
Kwanza nishukuru pia niwapongeze wachangiaji. Kila mmoja amechangia kutokana na uwezo wake na experience yake ya kuelewa kwenye football.
Na siku zote ili ukitaka kwenda sambamba na wanadamu, basi kwanza sikiliza maoni yao, pili chambua kwamba yako sahihi hayako sahihi. Lakini niwaambie tu baadhi ya wachangiaji waliopita hapa, wasichanganye mashindano kati ya shirikisho na ligi ya NBC.
Kisugu anamaliza hivyo, ametufungia mjadala hapa kwa siku ya leo hapa station, ambapo mengi yamezungumzwa kimichezo, tukizungumza mjadala wa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ambao unakwenda kumalizika, zikiwa zimebakia sasa mechi mbili tu. Mechi za mzunguko wa 29 zitapigwa Juni 6, wakati mechi za kufunga pazia zima la ligi kuu zikipigwa Juni 9 kumaliza ligi kwa msimu huu. Umesikia maoni yao, na tukifunga kwa leo kutoka hapa, mimi ni Alfred Kavishe, nilikuwa na Samuel Swai. Endelea kutufuatilia kwa sababu tuna mengi kwa ajili yako, na hii ni Daily News Digital.